Tamko lililotolewa na Chama cha Wanasheria nchini Tanzania TLS Agosti 5 mwaka huu dhidi ya kesi inayomkabili Nyundo pamoja na wenzake katika shtaka la kubaka na kulawiti limeendelea kuwa mwiba, na sasa kila mmoja wao katika sheria hizo ameendelea kuwa na mvutano wa kuonyesha umahiri wa namna gani anavyoweza kuvitumia vifungu vya sheria ili aweze kusimama katika nafasi yake. Nyundo na wenzake wanakabiliwa na shtaka lililoko katika Mahakama Jumuishi jijini Dodoma kwamba walifanya vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa binti wa Yombo jijini Dar es Salaam, ambapo Chama cha Wanasheria nchini Tanzania TLS kilitoa tamko hilo wakisema kuwa watasimama pamoja na vyombo vingine vya sheria ili kutetea haki ya binti huyo. Hata hivyo, baadhi ya mawakili ambao walikuwepo katika chama hicho cha wanasheria lakini nao walisimama upande wa pili, akiwemo Godfrey Wasonga, Mesha Kingamando, Bonaventura Njeru na Sadiki Omali, ambao wao wasimama kwa ajili ya kuwatetea vijana hao ili nao waweze kupata haki yao. Kutokana na kitendo hicho, lilifunguliwa kesi ndogo ya kutaka ufafanuzi ni namna gani ambavyo TLS inakwenda kujichanganya, upande mmoja wakitaka kumtetea binti huyo, lakini ni wao TLS upande wa pili wakitaka kuwatetea vijana hao. Ndipo wanasheria wenyewe wakafungua kesi nyingine kwa ajili ya kutaka ufafanuzi, na sasa kesho Agasti 29 mahakama hiyo itakwenda kutoa uamuzi ipi ni mbivu na ipi ni mbichi ili iweze kuendelea na kesi hiyo. Hata hivyo, kwa upande wao akiwemo mwanasheria Mesha Kingamando amesema
Kesi ilipangwa leo tarehe 28 kwa ajili ya kuja kuendelea kusikilizwa. Tukiwa tunategemea lile shauri la marejeo la Mahakama Kuu likiwa limeshakamilika, lakini kwa bahati mbaya lile shauri la Mahakama Kuu lilikuwa bado halijaisha na limepangwa jana. Kulikuwa kuna mapingamizi ambapo mawakili wetu waliweka mapingamizi ya awali kwenye lile shauri linalotukabili sisi, na jana lilisikilizwa. Kwa hiyo mheshimiwa jaji akasema kwamba uamuzi wa mapingamizi hayo atautolea uamuzi kesho tarehe 29. Kwa hiyo shauri hilo ambalo lilikuwa limepangwa leo la kina Nyundo na lenyewe leo tumekuja kulitaja tukisubiria kwamba maamuzi ya Mahakama Kuu yanasemaje juu ya lile shauri la marejeo, lakini limepangwa pia kuendelea kama itaonekana maamuzi yatatoka kesho yakiwa yako yanaruhusu kuendelea, basi litaendelea tarehe 29. Mimi sio mtuhumiwa, ninaomba mtambue hilo kwanza. Ninaomba mtambue hilo, mimi sio mtuhumiwa kwenye hilo shauri ambalo liko Mahakama Kuu. Mimi ni mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi. Kuna maombi ya marejeo yamekuja ambao kuna mleta maombi na mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi, sio mtuhumiwa. Kwa hiyo maombi hayo au kesi hiyo mimi haiwezi kanipeleka magereza kwa sababu tu eti kwamba nimeshindwa kujitetea au nimekutwa na hatia. Mimi sina hatia yoyote ambayo nime nani. Mimi ni mjibu maombi kwenye lile shauri. Naomba mtambue hilo. Sio kwamba sitaendelea kutetea. Maamuzi yatakayotolewa na Mahakama Kuu kwenye hilo shauri ambalo linatukabili sisi kama wajibu maombi ndilo litakalotoa mwongozo kwamba sisi tuendelee kuwatetea au la.